Kina Mwigulu Nchemba na kina Samia wamewapa mikataba wenyewe, alafu wanakuja kutudanganya eti mabeberu. Hakuna cha mabeberu, msidanganywe. Watu wameshavuta chao, wamejenga majumba huko, kama mlivyosikia kwamba kina Lowassa wana maapartment Sweden. Ndio hivyo, kila mtu anayo. Kila siku nawaambiaga hapa, ile miaka ile wakiaga hapa, ile miaka ile wakina Andrew Chenge wana matrilioni huko visiwa vya Malta. Hawa wa sasa hivi kama Angela Kizinga tu ana bilioni 16, Mwigulu Nchemba ana ngapi? Au wakina Kikwete wana ngapi? Wakina Ridhiwani, hawa wapambe tu wana bilioni 16. Alafu mmekaa hapa tu mnaandika andika tu eti kataa maandamano, kataa maandamano. Wazazi wenu huko vijijini wote wanakula manini madudududu ya kuokota okota huko mamichwa manini, hawana hata mboga huko. Mnaandika kataa maandamano, mnaandika kataa maandamano, Wazazi wenu wanakula panzi, eh? Mmekaa kwenye mitandao mnaishi vizuri vijijini kwenu, wazazi wanakula panzi na ugali, alafu mnakuja kutupigia kelele sisi ambao tunaitetea nchi, na nyie baadaye mtafaidika. Hapa unadhani ikija katiba mpya si wote tutaishi vizuri? Okay, mimi nimemaliza, takaribisha na watu wengine. Nilikuwa sijaongea siku nyingi. Asante sana host, asanteni sana.
Asante sana kaka Sama, sasa umepiga nondo.
Mimi ninazima mic.
Yeah. Asante sana kaka Sama, umepiga nondo ambazo zinatia hasira kwa kweli ukisikiliza. Na hizi nondo kweli ni watu wengi wanapaswa kuzisikiliza. Naombeni nisha rekodi, nitaweka kwenye hii akaunti. Tushirikiane kuziposti huko nje kwenye Facebook, Instagram, wapi, kila sehemu, ili watu waendelee kupata hasira na hizi nondo. Nimemsikiliza sana kaka Sama alikuwa anazungumzia swala la maji, eti ni janga la dunia. Je, Tanzania hii laiti ingekuwa ndo Saudi Arabia, ina maana Watanzania tungekufa? Maana Saudi Arabia wanasema hawana mto, hawana mito na wana maji. Je, sisi ambao tuna mito kila sehemu, eti mvua imeacha kunyesha mwaka mmoja tunaanza kulalamika sijui ni Mungu sijui nini. Tusilaumu serikali. Ni vitu vya kutia sana hasira. Na haya mauaji, ulivyokuwa unazungumzia kuhusu hizo lita za damu zilizomwagika, nikakumbuka kipindi cha Magufuli alikataa kusaini watu kunyongwa, lakini ametokea kichaa mmoja karuhusu, katoa amri watu wauliwe zaidi ya 10,000, 20,000. Ni vitu ambavyo vinatia sana hasira. Tuendelee kushare huko kwenye mitandao jamani, tushare pia vipeperushi kuhusu hii J1 watu kuandamana. Tuendelee kushare, kuprint na kuvibandika mitaani. Shukrani sana kaka Sama, uendelee kuhudhuria kwenye hii mijadala.
Mi nipo, ila siku hizi jioni saa 12 kuna watu huwa nawafundisha safari za kwenda Ulaya. Kwa hiyo mnaokuja pale huwa siongelei kwa kweli, siongelei siasa kwa sababu wale ndio hao hao wengine ni mboga mboga na nini, lakini pale sababu ni kitu ambacho nilikianza miaka 3 iliyopita, ni mtu yoyote anaweza akaja kuchukua elimu ya safari, kwa sababu cha msingi tu mtu utoke pale nyumbani ukatafute maisha kidogo yenye unafuu, kwa sababu na huko na penyewe watu wapate chochote, kwa sababu watu wamejilimbikizia tu, hawataki kuachia, lakini at least kuna kitu kimoja, labda samahani kidogo natoka nje kwa watu wanaokaa Ulaya, mmojawapo nikiwepo, kidogo tuna maisha mazuri ya kuwasaidia ndugu zetu nyumbani kuliko watu walioko nyumbani, sababu mi na uwezo kusaidia hata watu labda 40 au 50, ambapo wewe ulioko nyumbani wewe mwenyewe tu maisha yako kujitosheleza wewe uwezi. Sasa kwa hiyo na kule kidogo sio mbaya kuwaelekeza watu at least watoke. Kuna wengine hawajui, at least watoke waende wasaidie ndugu zao, sababu nchi yenyewe mnaiona imeisha, kila mtu anataka kuvuta chake. Wamejigawia wenyewe tu, wanaogopa kutoka, wawape watoto wao, walisi watoto wao.
Kwa hiyo mnaweza mkawa mnakuja pale jioni saa 12, sio mbaya, mtu ni kuja kupata tu madini ya kupata kusafiri. Kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Nimesema hivyo kwa sababu kitendo cha nchi kuua watu 10,000, Watanzania mna advantage kubwa sana ya kuishi Ulaya kupitia hili janga. Kupitia hili janga, Mtanzania ukiipanga kesi yako vizuri unaishi Ulaya vizuri tu, lakini uwe umepata taratibu za huko nyumbani za passport, visa na nini na nini. Ukifika huku ukijieleza vizuri kufuatana na haya mauaji, kwa sababu nchi nyingi za Ulaya zimeshaitambua nchi na inajua matatizo yaliyopo, utekaji. Kwa hiyo mna uwezo wa kupata ukimbizi katika hizi nchi za Ulaya na ukaishi maisha mazuri. Ukipata ukimbizi, ukipasi kwenye ukimbizi, unapewa nyumba, unapewa hela euro 1500 za kununua furniture, na utaanza kupewa euro 1000 au 1100 kila mwezi bila kufanya kazi, bila kufanya chochote. Sasa kuna watu waga ni kiongevu, wanaona kama nawadanganya au kama nasema uongo. Hapana. Ukishinda hiyo kesi unapewa nyumba, unapewa na hela ya kununua furniture 1200, na unakuwa unapewa hiyo 1100 kila mwezi. Hiyo 1100 ukipewa, unakuwa unalipa nyumba na chakula, zinazobaki ni zako. Ufanyi kazi hapo, umekaa tu. Ila baadaye ukijua lugha unaanza kazi. Ni hivyo tu. Na hiyo na yenyewe mkae mkijua tuna tobo hilo. Ndani ya miaka miwili, miaka miwili na nusu itafifia, lakini kwa sasa hivi ni hot kwa mtu ambaye anaweza akasafiri akaenda kujitetea kwa kupitia hiyo, lakini ina maelezo yake mpaka nikufundishe. Ni hivyo tu, nilikuwa nawagusia na hilo. Wakati wengine wenye hela zenu ili mnaweza mkafanya safari. Ni hivyo tu, nikiwa nachangia hivyo, lakini tuendelee tu kufungua live ziwe nyingi, afu jioni tujitahidi tuwe tunazidivert live, tunaongea mawazo ya kufanana. Asubuhi tupige tu nondo, kwa sababu watu wako kwenye mapilika, kama huyu yuko kazini, huyu yuko wapi, sio mbaya. Jioni kama hapa kwa One Love, kama Majestic, kama ni DJ na nani, Nuruvas, basi tuna divert, tunakuwa tunapasiana. Saizi zamu ya grupu hili, zamu ya grupu hili, tuongee kwa lugha ya kufanana. Walitutenganisha, tusikubali kutenganishwa tena. Saizi tumerudi vizuri, tusikubali tena ile kampeni yao ife kabisa. Ile ya kuja hapa, yule kaka Sama anajifanya mjuaji. Sio sisi, ni wenyewe ndio wanafanya hivyo. Sasa na sisi huku tulioko juu tukajaa kwenye mfumo. Tusikubali saizi. Tusikubali kabisa watupeleke kule. Tutoke kabisa kule. Tubakini hivi hivi. Sema jana mjanielewa. Yaani ni hivi, wazo lolote atakaloongea mtu hapa saizi ni sahihi. Ila kwa mtu lengo letu hatuipendi CCM basi. Lakini kwa mfano kama mimi niwe muwazi kwenye live, mimi nikisikia watu wanaongelea si toboa jicho huyo paka hata panga, kweli sipendi niwepo jina langu hapo. Kweli sipendi niwepo jina langu hapo, napenda kukaa chini. Lakini siwakatazi kujadili hilo. Hilo sikatazi. Sikatazi. Mimi huwa nasema napendelea sana mambo ya taharuki yawe siri, kwa sababu taharuki ya siri ina manufaa zaidi na inafanikiwa zaidi kuliko ya kutangaza hapa. Nilitoa mfano, binti anayejiua kwa sumu amtangazii mama yake au baba yake. Na kuna binti mmoja alisema anayeenda chooni anajua siri yake mwenyewe. Hii kwa taharuki ni nzuri sana. Na siku ile nilisema kwa mtu ambaye anataka taharuki siku ya Krismasi, siku ya Krismasi nilisema vaa suti yako vizuri na Biblia, basi ondoka, ondoka. Kwani kuna tatizo? Unafanya jambo lako, unatanguliza huko kama silaha zako huko mbele, au unaziweka Jumamosi, Jumapili unatoka na suti, una kitu unaenda kuzifukua huko uliko kachimbia. Kuna tatizo mpaka huyu utangaze hapa, mimi ndo mimi sasa ndo naenda kumkaba Social hivyo. Saa 9 nitamuua Social. Sasa hivyo ndio nini?
Tukujue wewe mkali sana au tukujue ndio unaenda kufanya jambo. Sasa huyo social kwanza atasikia, atakimbia. La kwanza, la pili watu watakutafuta wewe tayari, yani piga taharuki tu kama vile wale wanaume wanaoambiwaga na wanawake zako, mke wako anatembea na fulani, hey, mke wako anatembea na fulani, mwanaume ameuchuna tu, unasikia tu mwanamke kishapigwa likisu la kifuani huko, mnaanza kusema tu wenyewe, mbona alikuwaga mpole hivyo. Hizo ndio taharuki. Sasa yule anayeenda kumuua yule mke wake aje hapa live, jamani, kesho namuua sasa Mkomba, njooni, ile story napewaga kesho ndo namuua. Sasa hiyo kweli inakuja hiyo kweli, hata nyewe fikirieni hapa, inakuja hii na yenyewe inaturudisha nyuma sana, inaturudisha nyuma sana hii ya kuja kutangazia hapa kwamba mimi naenda napanga kesho.
Haupo sahihi.
Hamjajua tu, lakini nikiongea mimi mnaanza kunitukana kwenye mimi mnaanza kunitukana kwenye malaivu, mara mnanifungulia malaivu, lakini mimi naambia hiyo inaturudisha nyuma sana. Nyie hamjui tu. Kwanza maadui anajua kabisa huyu anakuja na kisu, kama ni binti anajiua, anajua kabisa atakunywa sumu ya panya. Sasa hiyo ya kazi gani? Wewe sikufa tu huko mpaka tujue umejiua na sumu ya panya. Sikafe tu huko, tutajua umekunywa sabuni, umejua, tutajua huko. Tutajua mbele kwa tunaenda kupeleka hospitali. Hiyo ndo taharuki sasa. Sasa taharuki gani unawatangazia watu kwamba tunatoka sasa hivi saa 6 nitakuwa pale nachoma saa 4? Sasa hiyo ndio nini? Eh? Tufanyeni taharuki hapo, kama vile tunasikia tu kama wale jamaa wa Morogoro tulisoma tu kwenye magazeti wamechoma gari mbili, mtu asiyetoka msibani kamkorofisha nini, hatujui. Au ile ya juzi ya Christmas, si mmeona kule nyumba Tegeta imechomwa? Sisi tunajua alikuja kututangazia huyu aliyechoma nyumba Tegeta, si kafanya mambo yake, wala hatumjui. Lakini sisi tuliokuja kutangaza huyu mtu na makelele kweli kweli huyu, hii hamna kitu. Kwanza waandamanaji wengi wako kwenye comment, wanaotokaga wengi wako kwenye comment. Sisi tunaopanda juu hapa si wapiga nondo, wafanya taharuki wako kwenye comment, sema tu hamjafuatilia. Fanya kwenye comment ndio waandamanaji. Yangu ni hayo tu bwana Social, kama mtayafanyia kazi ni sio mbaya, lakini sio kwamba ndio nimepasisha iwe. Ndio maana siku hizi naona sipendi sana kuongea sana lakini mimi sitoki kwenye maandamano hata siku moja. Siwezi kutoka humu kwenye hizi situation mpaka waniue. Lakini hiyo tu nilikuwa najaribu kugusia hii tunaoenda tunalipuka na fyatua sina, hapana, hiyo huwaga ni uongo tu. Wafanyaji waongei.
Yani kweli ya ni kweli kaka Sama, kuna vitu vya public na vya sirini. Vya sirini sio vya kuzungumza hapa, tunaweza tukavifanya kimya kimya, alafu vile vya public kama maandamano ya J1 ndo tukazungumza hapa vizuri, na vitu vingine ambavyo tunaona vinafaa.
Ya, sawa sawa. Sawa sawa. Na mimi hiyo naipenda sana.
Tunashukuru sana kaka Sama. Manka karibu. Manka, Manka karibu. Basi C6, C6 King Boy, King Boy.
Kwanza nashukuru kumsikia,
Ah, C6. Ah, karibu.
nashukuru sana kumsikia Brother Sama hapo juu. Muda mrefu sijamsikia sana, nilikuwa kuna reverse pale, lakini nilikuta ndo namalizia malizia. Tunarudi kwenye ile tarehe 29, ile tarehe 29, ile 29 tulikuwa hivi hivi kama unavyoona leo, tunapiga nondo hivyo mpaka inafika muda ule wa maandamano yanatokea, tunaingia barabarani, maisha yanaendelea.
Lakini mimi niseme tu jambo moja, bado hatukati tamaa, kwa sababu hii nchi imekuwa ni sehemu ambayo inaumiza sana na inasikitisha kwa sasa. Huyu mama sasa anafanya vitu kwa mihemko sana, anafanya vitu kwa mihemko vibaya mno. Yaani hajamaliza mwezi, miezi miwili si mwezi bado nafikiri, lakini ameshabinafsisha vitu vingi sana. So, ukijiuliza, nafikiri rais anapokuwa anaingia mkataba wa chochote kile kwenye taifa, lazima kwanza mswada upelekwe bungeni, ukajadiliwe kwanza na wabunge, then sasa huo mkataba ufanyeje, upitishwe. Lakini cha ajabu naona mikataba inapita tu, wala haipiti bungeni. Swala la mikataba ya nchi lazima ipite bungeni kwanza, ijadiliwe. Lakini anafanya vitu kama kukomoa, kama kukomoa. Anahisi anapofanya hivyo atawakomoa baadhi ya watu ambao wanaotetea taifa hili. Asijue kwamba anatuachia matatizo. Hebu fikirieni kama SGR ina mtu amechukua miaka 30. Miaka 30. Hana uwezo wa sasa. Yaani CCM ni kwamba ni chama ambacho hakina uwezo sasa hivi wa kuongoza nchi. Kwa sababu ukiangalia kila kitu kinabinafsishwa. Angalia hata ile mwendokasi yenyewe imebinafsishwa. Na magari yaliyoletwa ni tofauti na yale ambayo Magufuli aliyoyaacha. Likiharibika hata ikipatikana pancha linawekwa pembeni, linawekwa pembeni. Tunasema magari mabovu, kumbe wao wenyewe ndio wanayaharibu ili walete ya kwao. Kumekuwa kuna upigaji wa hali ya juu kwenye taifa hili, ndugu zanguni. Magufuli aliacha magari karibia 2000, sio 3000, 6000, sio 7000. Lakini wamewaua yote. Tangu Magufuli amekufa mpaka sasa hivi miaka 10 imepita. Haijapita miaka 10. Haijapita miaka 10 nafikiri. Lakini zile gari zimewekwa pale Jangwani pale zote, hata ikipatikana na pancha nawekwa pembeni. Wanaharibu ili walete magari yao. Magufuli ni rais pekee ambaye alikataa kubinafsisha kivuko cha Kigamboni, akawaletea boti ya MV Magogoni na ile na nili ile kubwa ile sio na uhitaji ile. Lakini leo ukienda pale vyumba vimegawanyika mara mbili, mabanda yamegawanyika mara mbili ya kutoa hela. Kuna boti la 500, kuna la 200 ambalo ni la serikali. Alipokufa tu Bakhresa akachukua pale. Lakini kumbukeni Bakhresa aliomba mwanzoni hakupewa. Haya, ndani ya muda wake huo kabinafsisha kile kivuko cha Kigamboni. Ndani ya muda wake kabinafsisha Serengeti. Ndani ya muda wake huo huo kabinafsisha bandari. Ndani ya muda wake huo huo hicho kiwanja cha Kia kimebinafsishwa. Ndani ya muda wake huo huo tena SGR nayo tunayo. Sasa unajiuliza, hii miaka itakayoelekea hatutayaamini yale maneno ya Ndugai ya kusema kwamba anauza ili taifa, kwa sababu watu wanachukua wanalinunua ili taifa kwa kupitia mgongo wa kusema kwamba anawekeza. Kama leo ukiingia Serengeti, simu yako tu hapo juu inakuonyesha kwamba karibu falme za Kiarabu ndani ya Tanzania. Hebu niambieni, hiyo ndio nchi tunayoitaka? Mbona Kikwete na uhuni wake wote akuwekeza, akubinafsisha kila kitu? Hakuweza kubinafsisha kila kona. Aliheshimu rasilimali za nchi hii. Hiyo ni dhahiri kwamba CCM imeshindwa kwa kila jambo, Na huyu Samia kwa hambushi iliyopigwa tarehe 29 anafanya vitu kwa mihemko na kwa hasira. Na ndio maana wao kwa wao hawaelewani. Watauana mpaka mwisho. Watauana mpaka mwisho. Kwa nini? Kwa sababu hawaelewani wenyewe kwa wenyewe. Kuna watu wanakubaliana na mambo anayofanya kama wakina Makonda wa bendera fata upepo ili wapate waziri. Hata hawa waliovuliwa wakina sijui akina Jenista Mhagama waliopewa gasumu hao, wakina Ndugai, sijui wakina Polepole, hao ni watu ambao hawakumpenda huyu jamaa, huyu mama. Hata yule aliyekuwa spika bunge Tulia Ackson, yule inawezekana hata kifo kikamtafuta kwa sababu anajua siri nyingi sana za nchi. Ukishakuwa ni spika wa bunge kwenye taifa lolote lile, ina maana wewe ni cheo cha juu cha hali ya juu mno, unajua mikataba yote ya nchi. Kwa hivyo hiyo ni kitu mojawapo ambacho kitaweza kumsababisha hata Tulia Ackson asipate cheo chochote kile. Sasa unakwenda kumpa Zungu kwa spika wa bunge wakati familia yake tu yenyewe ameshaipeleka nje na kashaiombea raia huko nje. Ina maana anaamini kwamba Tanzania litaamka muda wote kwa ujinga wanaofanya. Anaamini muda wote litaamka. Na likiamka wanajua pa kukimbilia. Haya tunachozungumza hapa, hatuzungumzi tukatoe nyimbo. Sio kwamba tunatunga wimbo hapa. Tunazungumza vijana wasikie, waelewe, wapate hasira kwenye mioyo yao, wapate jinsi ya kufanya, tuungane, tutoke barabarani, tufanye taharuki. Kikubwa kwenye taifa hili ni taharuki, kwa umoja ni taharuki. Fanya taharuki kila kona, komboa taifa lako kwa namna hiyo, kwa sababu maisha ya Watanzania yanakwenda kuwa magumu sana, yanakwenda kuwa magumu kuliko namna tunavyozungumza. Heshima ya nchi imeshapotea. Haiwezekaniki kwa picha tuliomuonyesha kwamba hatumtaki kiasi kile, alafu akatutendea mema, na ndio maana tunabidi tushikie hapa hapa, tusirudi nyuma hata nukta moja. Yaani ni kwa sababu tu sasa hivi watu wana kiakiba fulani hivi vya fedha fedha fulani hivi na bado kuna mzunguko sana.
C6 hapo nasikika hapo.
Hatukupate.
Nasema kwa hii miezi hapa bado watu wanatumia akiba, lakini miezi inayokuja labda Mungu afanye njia nyingine tofauti na hii ya sasa, kwa sababu huyu mama anafanya vitu kwa mihemko. Wewe unafikiri ile jengo la pale Zanzibar lenye ghorofa 72 kwenda juu atalitengeneza na fedha zipi? Zanzibar ina vyanzo gani vya mapato vya kuweza kutengeneza jengo kubwa kama lile? Ana uwezo gani huo? Pesa anachukua huku bara. Huo ndio ukweli uliopo. Lakini mbaya zaidi ni kitendo chake cha kudharau vijana wa huku. Anatamani awaue, na ndio maana sasa hivi ndugu zanguni, kwanza nimesikia mzee Mwandamo kashakamatwa, kashawekwa kizuizini. Aya, yule Nicodemus amewekwa kizuizini. Hao wengine ambao hawana majina makubwa makubwa ambao ina maana huyu kazi yake ni kuua. Kazi yake iliyobaki sasa hivi ni kuua tu. Yaani ni kuua tu, hana njia nyingine ya kuweza kujibu hoja au kuzuia vijana wasitoke barabarani. Hawezi kutengenezea vijana ajira wakanyamaza. Akili yake na maono yake sasa hivi ni kuua tu. Kwa hiyo ndugu zanguni, sisi tulioko hapa tupambane kwa namna yoyote Kuhakikisha kwamba tunaanzisha taharuki kwa namna yeyote. Taharuki itatusaidia, hata wengine watatusaidia, hata mataifa mengine yenye uwezo watatusaidia. Lakini tukisema tutapiga tu nondo hivi bila taharuki ni ngumu. Tupige taharuki ya kutosha, na tunachokihamasisha hapa ni taharuki. Hapa hatuzungumzi mambo mengine, ni taharuki, ni taharuki kila kona. Nunua vitu vyako, petroli, si nini, piga taharuki, hakuna namna. Hatuna mapenzi ya mshumaa kuteketea. Mshumaa unawaka na huku unateketea. Mshumaa unakupa mwanga, lakini hautambui kwamba unateketea. Hatuna mapenzi hayo. Lazima tupige taharuki, na makubaliano yetu hapa ni taharuki. Piga taharuki, piga moto kwenye nyumba za mapolisi, nyumba za wajumbe wa nyumba kumi, hawa mabalozi, kuna hawa wabunge, pita nao. Hatuna maneno matamu ya kuweza kuzungumza, kwa sababu watu wanatekwa, watu wanauawa kaka, watu wanauawa, wanauawa, watu wanabakwa. Hatutaacha kumtaja Humphrey Polepole, hatutaacha kumtaja Clement Mwandamo. Yuko wapi mzee wa watu na umri huo? Yuko wapi? Lakini ndugu zangu, maisha haya tunayoishi ni mafupi sana. Tujikane kupambania hili taifa. Tujikane kweli kweli. Tujikane kweli kweli. Yaani unajua dalili ya kushindwa? Dalili ya kushindwa ni kuzungumza maneno ya kupaka maneno blue band. Yaani tu piga moto, washa moto, potelea mbali, kufa kwaja. Kwa sababu tukienda na maneno matamu matamu hatuwezi kukomboa nchi hii. Tulifanya maandamano ya amani, matokeo yake tuliona matokeo gani? Hakuna matokeo tuliyopata. Matokeo tuliyoyapata tukafurahia na yakaleta yakazaa hichi tunachokizungumza sasa hivi. Ni matokeo ya petroli kupiga nyumba moto na masheli kupiga moto. Ndio yaliyotuletea matokeo ya tarehe 29. Hatukuwa na maneno matamu. Piga taharuki, wala tena piga taharuki, wala hata neno taharuki alikuwepo. Tulikuwa tuna maneno ya kuchoma. Hakuna namna. Kila tukijaribu kufanya maandamano ya amani, askari wanakaa barabarani, wanazuia.
Unamwona huyo, unamwona huyo mmoja anasemaje? Angalia comment hapo, huyo mtoe katika nini, delete kabisa,
Achana naye huyo choko wa CCM, huyo ni wa CCM, huyo ni wa kubloku. Hao ni mbwa, lazima wawepo kaka.
block huyo.
Mimi nimalize kwa kusema kwamba hatuna maandamano ya amani na hatuna maandamano ya kusema kwamba eti kwanza hatuna maandamano, tunakupiga kiberiti kila kona. Hakuna namna tunaweza kuzungumza maneno matamu matamu. Ndugu, hivyo mpaka unapata ujasiri wa kumgeuza mwanaume kinyume na maumbile na kumuingilia. Alafu unachukua mchanga unamuingizia kwenye simu zake za siri. Alafu unamfunga na mfuko wa mweusi ule. Unamfunga kama unamfunga mikono nyuma, unamfunga kama biskuti, unafunga kichwani, unafunga miguuni. Kisha unafunga kamba unamning'iniza, unapiga mpaka unahakikisha amenyamaza kimya, roho yake imemtoka. Pumzi hana, joto kali, unamwanika kwenye jua mpaka afe. Kifo cha maumivu kiasi gani?
Hii ni nchi ama ni balaa?
Alafu kuna mtu hapa,
Ai, ai, ai.
ni balaa, sio nchi, ni balaa.
Sijawahi kuona nchi namna hii kabisa.
Wangapi ambao hawakuona zile maiti 4 zimening'inizwa, watu wameshabakwa wamening'inizwa? Nani ambaye kuona nimtumie video? Hivi nyinyi mnafanya masiara mwanaume kuingilia kinyume na maumbile?
Mimi
Laana ya namna gani namna hiyo?
nitakutumia namba yangu, nitumie hiyo please.
Wala usitumie namba kaka, utazipata kwenye, ukiingia kwenye profile yangu mimi utazipata, zipo humo. Nilipost zipo ni.
Okay, sasa sawa.
Fuatilia picha zangu, katika picha zangu zote ukifuatilia hizo picha utazikuta tu pale.
Okay, sawa.
Yaani mtu amesha kuingilia kinyume na maumbile, alafu anachukua mchanga na kumiminia. Anakumiminia sehemu za siri. Alafu anakufunga, anakuning'iniza, anakuanika kwenye jua mpaka unakata roho.
Unajitaje? Ngoja kidogo. Unajitaje?
Veteran,
Ndio jina tumeona. Veteran. Okay, sawa.
nataka niwahakikishie hayo maumivu ukiyaona watu walivyokufa kwa aibu, huwezi kusema unakuja hapo unapiga ndoto za amani. Za amani kitu gani? Waambie waelewe kwamba watu wamechafuka, watu wameharibikiwa, watu hawana amani. Ongea maneno ya ukweli. Yaani mwanaume unamwingilia, mimi hakuna kitu kinachoniuma na kuniumiza roho kama mtoto wa watu wa kiume. Huwezi kujua mama yake amemlea kiasi gani, kwa mateso kiasi gani, akafikia umri huo, alafu unakuja kumwingilia kinyume na maumbile, alafu unamuua. Embu niambie leo yule dogo wa Mkimara yule alikuwa anahamasisha watu waandamane, waliomteka. Vituo vyote ametekwa Dar es Salaam pale, kamata pale. Vituo vyote vya Dar es Salaam hayupo. Yuko wapi? Yuko wapi? Chukulia uhalisia ni kaka yako au ni baba yako. Wakina Roma wako wapi mpaka leo hawajafika kwenye taifa lao? Kwa nini wamekimbia taifa lao?
Look at the numbers.
Wamekimbia taifa lao kwa sababu taifa lao halina amani.
Ya kwanza zima mic. Ukiingia zima mic kwanza.
Travel to London and you're doing your 6, 7 days.
Mwambie ndugu zanguni, hakuna maandamano ya maneno matamu. Hapa hatupo kwenye sherehe wala hatupo kwenye harusi. Jitahidi kwa kila namna Mungu atakavyokujalia, utoke barabarani, upige taharuki, urudi nyumbani kwako, ama uendelee mbele, upige sehemu nyingine mbele. Mimi naongea maneno sio kana kwamba mimi sina maneno matamu ya ku
Mkomba usimpandishe huyu Ali, kila akipanda anaweka kikombe. Nilikuwa na nani aendelea 6 6 6.
mimi nataka niwaambie ndugu zangu. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu. Naam?
Endelea, nilikuwa namwambia moderator asimpandishe huyu Ali, kila akipanda panaweka kikombe.
Ah, sawa. Kwa mimi niwaambie ndugu zanguni, wapo huku ndani watu wamekuja wanasikiliza, lakini ma UVCCM. Ndugu zanguni, hii serikali bado hatuwezi kuiacha salama. Tutadili nao, tutapambana nao, tutakula nao sani moja bila kuachia nafasi ya kupumua, kwa sababu wameua watu kwa risasi za moto. Yaani tukilegea hapa tukarudi nyuma, ni kwamba tumehalalisha kwamba huyu mbwa apite, huyu kahaba apite. Yaani anapita na jopo la wabunge ambao ni kama akina Baba Levo, ni kama akina Makonda, wanaishi kwa fitina. Makonda alikataliwa Kigamboni, hichi kitu nakizungumza. Makonda alikataliwa Kigamboni. Makonda amekuja Arusha kwa lengo la kugombea ubunge, lakini alikuja huyu mwizi huyu mama wa Zanzibar anaibaje? Lazima aweke waizi wengine huko kule Arusha. Kwa akampeleka kwa muda mfupi kama mkuu wa mkoa, kwanza amfitinishe Gambo pale, atengeneze kwanza jina pale, aje kugombea ubunge. Ndugu zanguni, hatuna bunge. Angalia mikataba wanayoingiza hii nchi ya ajabu ajabu, wanaoingia kwenye hii nchi ya ajabu ajabu, mpaka Mchina anapewa SGR. Kweli? Toka lini Mchina akafanya jambo vizuri? Kwa sababu Wachina ndio walikuwa wanagombanaga na Magufuli kipindi cha nyuma kwa kuchelewesha mikataba. Mtu anapewa barabara miaka 2 mkataba, anaitimiza baada ya miaka 5. Akiulizwa anasema waliiba vifaa. CCM hawana cha kuweza sasa hivi ndugu zanguni. Yaani hawa watu kazi yao ni kuua tu. Wamelipa watu fedha nyingi kuja kukaa mtandaoni kuangalia watu gani wanapiga nondo, wawawinde wawaue. Mwangalieni mzee Mwandambo, yule mzee unamuua wanakosa gani? Alishakujaga hapa kupiga nondo hata siku moja? Hajawahi.
Lakini wamemchukua wameondoka naye. Wanadaka mmoja mmoja kuua, mmoja mmoja kuua, wenye majina na wasiokuwa na majina. Na ndio maana tukasema hata watu ambao umekaa hapa muda mrefu wa tangu tarehe 29 hujawaona, tujaribu kuulizia hawa watu. Naam.
Nasikia Habili naye pia wamemwinda sana.
Habili bwana, mimi habari zake sina.
Habili yule Habili.
Habili habari zake sina kwa upande wangu mimi.
Nasikia kumetumwa watu pia waende huko wakamfuatilie.
Yeye mwenyewe alishasema kwamba kuna watu walikuwa wanamfuatilia.
Endelea.
Anasema kuna watu walikuwa wanamfuatilia, lakini tusimzungumzie kwa sababu hatujapataga mrejesho wowote. Kuna siku moja alikuja akasalimia basi akaondoka zake. Lakini haifai kumzungumzia mtu kama yule. Mwache na maisha yake. Hakuna mtu alikuwa anatarajia kwamba angekuja, alikuja tu akatuonyesha njia fulani basi ameshaondoka zake basi. Alifanya kwa nafasi yake basi, na kama amerudi nyuma kwa yeye.
Kwa sababu kama kuna labda pengine alitishwa kwamba tutakuua au tutafanya nini, basi akashindwa kuhimili yale matisho akaacha. Sisi nao hatuwezi kuungana na zile. Sisi tupige nondo tuendelee kupambana na hili taifa. Kwa sababu kwenye hii nchi, kwenye hili taifa sio wote watapewa roho ya kupambania taifa lao. Kuna wengine tumeanza nao tangu tarehe 20, kabla tarehe 29. Leo wameshindwa kumaliza mwendo kwa uoga. Kuna wengine walikuwa wanapiga hapa nondo za kufa mtu, leo hawapigi nondo, wanaogopa kwamba nitakufa, nitakufa. Sasa hao wache warudi nyuma, hacha sisi tupige. Hatuwezi kuungana nao kwa sababu eti wamerudi nyuma na sisi turudi nao nyuma, tukae nao nyuma hivi. Tutasonga nyuma hivi. Tutasonga mbele. Madam tulianza huko, hacha tuendelee mbele. Sio wote watakuwa na roho moja. Na ndio maana maono hayabebwi na watu 10. Maono yanabebwa na watu wachache. Musa ndo alikuwa na maono ya kwenda Kanaani. Alipoachia nchi, alipouawa, akamkabidhi Joshua. Joshua ndo alikuwa na maono. Kuna wengine walimkatisha Joshua tamaa, akamwambia Joshua, turudi tu Misri kule utumwani, tukaendelee kula matango, tukaendelee kula vitunguu, turudi kule kuliko tuje kufia jangwani. Wakasahau ahadi ya Mungu. Kwa hivyo hata waliorudi nyuma, waache warudi nyuma. Kwani walikuwa watu wangapi wamekuja hapa wanapiga nondo sana? Wanatia watu ujasiri. Wako wapi leo? Wako nyuma. Sisi tuko hapa tunapambana. Na tuko Tanzania, sio kama tuko nje, tuko Tanzania. Tuko tayari kwa lolote litakalotokea. Kwa sababu ukishaamua kupambania kitu, usirudi nyuma. Ukirudi nyuma ni dalili ya kufeli. Na sio wote watakuwa na roho kama ya kwangu. Wengine watarudi nyuma, yamkini hata waliokuzidi hata umri, wazee kabisa. Kwa hiyo usiangalie umri, wewe angalia maono na kitu kilichowekwa kwenye moyo wako. Na ndio maana nilikuwa nawaambia watu juzi, kama wewe mwenyewe ukijisikia moyoni mwako kwamba huwezi kuishi bila live, huwezi kuishi bila live, basi ujue Mungu amekupa ile roho ya kupambania hili taifa. Kwa nini sasa hivi uko hapa tuko 373? Kwa nini usiende kwenye live ambazo wanawake wanaonyesha matako, wengine wanaonyesha sijui paja, sijui nini? Kwa nini uko hapo unasikiliza nondo ambazo hazina faida yoyote kwako kwa sasa hivi? Ni kwa sababu Mungu ameshakupa kitu fulani kwenye moyo wako kwamba unapewa nguvu. Kuna kitu tu unasukuma tu. Kuna watu wengine hapa, yani kuliko wakose bano la kuja kwenye live kusikiliza umu, yani ni bora hata wauze hata viatu, bora wakope. Tunawaheshimu hao watu pia. Mungu anawapa kitu ndani ndani kwenye moyo wao kwamba fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi, kwa sababu sehemu yote yenye haki inayopambania haki lipo jambo la neema. Hilo ni jambo kubwa. Leo mimi nisingemjua One Love, nisingemjua Social, nisingemjua Apple, nisingemjua Mkomba, nisingemjua na watu mlioko hapo kina Doctor, sijui Blaze, sijui wote nisingewajua. Lakini Mungu anawapa roho ya kukutana kwamba hii nchi ni ya kwenu, mnakutanishwa. Kila mtu kazaliwa na tarehe yake hapa na siku yake hapa, anajua alikotoka, shida pengine ameguswa na shida huko. Lakini tuko hapa tunaongea mrengo mmoja. Kwa hiyo tusikate tamaa ndugu zanguni, wala tusikatishwe tamaa na watu wachache. Tupambane, tuendelee kusema, tuendelee kuwasemea kina Humphrey Polepole. Tutaokoa wengi. Kuna watu nasikia huko kwenye mandaki huko wamening'inizwa, wanapewa mikate tu, hawauawi, wamepewa vitu mikate. Siku tukilikomboa taifa, tutatoa watu wengi kwenye magereza. Tutaokoa watu wengi. Kuna watu wamepewa kesi za uongo. Maaskari wamewapa kesi za uongo. Nye, kama mnakumbuka zile clip za Magufuli, mtu anakuambia nimesingiziwa kesi, mke wangu akapewa, jamaa alikuwa amempenda mke wangu, akanisingizia kesi, akamuoa mke wangu. Angalia, mtu anapewa kesi kwa ajili ya mwanamke. Mtu anafungwa kwa ajili ya mwanamke. Laana gani hii ndugu zangu? Anakuambia mama yangu ndo mimi nilikuwa tegemezi, mama yangu ndo alikuwa ananitegemea, lakini mama yangu amefariki. Kwa nini? Kwa sababu nimefungwa, hana tegemezi lingine tena. Kwa hiyo tukikomboa nchi tutaokoa watu wengi. Na hizi nondo tunazopiga hapa, kuna vitu vingi ambavyo vimepunguzwa kwenye serikali hii ambavyo vilikuwa vinaenda kuwa vibaya zaidi. Na tunapozungumza hivi, kuna vitu vingi sana ambavyo tunavizuia viendelee kufanyika. Mimi nataka niwahakikishie, yaani kuna vitu tunavizuia sana. Kuna watu hawalali, wanasikiliza, wanatamani hata watupige, watuloge tu tulale, tusizungumze kama tunavyozungumza sasa hivi.
Kwa sababu kuisema serikali maana yake ni kuendelea kueneza ujumbe kila siku. Na tunazidi kuzungumza haya kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu wengine sio watu wanakuwa na bando siku zote. Watu wengine sio watu wanakuwa na bando siku zote. Kuna wengine mtu anakuwa na bando leo, kesho hana, kesho kutwa analo. Mwingine anakuwa na bando leo, kesho hana, kesho kutwa hana, kesho kutwa hana, kesho kutwa analo. Lazima wasikie hizi nondo. Kadri siku zinavyoenda watu wanazidi kupata ujumbe. Kumbe tarehe 1 kabla na kumbe tarehe 31 tunakesha. Kumbe tukikesha tunatakiwa tufanye taharuki. Ndio ujumbe unaendelea kufika. Kwa hivyo tuzidi kupambana ndugu zangu. Mimi niachie na wengine wachangie hapa. Nisiwe mzungumzaji sana. Asanteni sana.